Inakuwaje mtazamaji bwana, kwa sasa hivi hapa tuko maeneo ya Kitambaa na pembeni yangu hapa niko na moja DJ ambaye nadhani sura yake sio ngeni kabisa, ni DJ Buffy. Basi inakuwaje?
Inakuwaje bro?
Kizazi umewaka sana nini?
Kama kawa. Shukran, shukran.
Cheni fulani hivi ambazo mimi bana sija kukuona mara nyingi nazo sana, lakini leo umezitinga. Hizi zinakaa bei gani hizi?
Nimekuja kurepresent hizi hawezi amini, hizi nimezipata kama zawadi, kiukweli sijui bei zake. Naam.
Dola ngapi hapo kwa mtu ambaye
Sijui, mimi nimepokea nikasema zangu zingine ziko nyumbani ambazo nimenunua kiasi fulani hivi ambapo hata mwenyewe kuzivaa naogopa kidogo.
tajiri kabisa?
Ni tajiri kabisa.
Kwa bwana, tuzungumzie kwanza, nimekuona wewe hapa na DJ Omi ndo watu ambao mmewekwa karibu na swala zima la Kitambaa nini, masuala mazima ya Boss Monday, si ndio hivyo?
Ndio.
Ilikuwaje kwanza mpaka wewe karibu na hii familia mpaka umekubali huo mchongo?
Nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna kitu fulani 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 kinatokea na tunakuhitaji. Tukakaa tukaongea kuhusu maokoto. Baada ya hapo tukakubaliana, tukasema basi sawa tufanye kazi.
Okay, sawa. Pengine wewe kama mtu akitaka kukupata labda kwenye matukio kama haya, labda tarehe kama hivi anakutokea tarehe maalum ili utokee, mara nyingi unachaji kiasi gani hasa?
Itabidi unipigie simu tuongee. Hiyo ni kazi ambayo management yangu pia inashughulikia. Mimi kidogo niko kwenye talent. Umeona, saa nyingine nakuaga na huruma mwingi, kwa hiyo naweza kuongea hapa kumbe sio my word. Umeona?
Wanasema, nilikuwa nasikia baadhi ya watu wanasema kwamba DJ Omi amekukimbia hapa. Ni kweli amekukimbia?
Sielewi, unajua mimi sinaga adui na sitaki kutengeneza maadui. Omi ni bla zangu, ni ndugu yangu na uhakika kitu anachokifanya kina umuhimu kidogo. Lakini tuliambiwa tukutane hapa kwenye interview, nimefika. Sijui kuhusu yeye, sijaongea naye kiukweli. Kwa hiyo siwezi kumuongelea yeye. No.
Ukiacha tu kwamba DJ una changamoto nyingi sana. Majuzi hapa tumeanza kuona ma DJ wengi sasa hivi wanaanza kuingia katika masuala mazima ya kutengeneza ngoma, project zao. Ma DJ wenzako nadhani sitaji hata kuwataja, lakini wengi wanafanya hicho kitu. Kwa upande wako wewe, ili unajiandaa vipi hasa? Na tutegemea na project zako kama ngoma unakuja unaziandaa.
Mimi na ngoma tayari ambayo ilishatoka muda.
Kumbe ziko.
Na ngoma yangu moja ambayo nimefanya na mtu anaitwa Geta.
Okay.
Ambayo Dr. Charlie ndio alikuwa producer. Lakini bado nakaa natafuta kitu ambacho sio cha kufanya tu, lakini natafuta kitu ambacho kitanigusa hata mimi nikisema nimekifanya hichi kitu, nasimama firm, nasema hichi ni kitu changu na lazima kitoboe.
Kuna namna yote ma DJ sasa hivi wanafeli?
Sijui, kila mtu anakuwa na perception yake ya jinsi ya kutako jambo fulani. Mi perception yangu ni kwamba nikifanya kitu nataka kifanyike. Sije kubahatisha, no, nataka kifanyike. Kwa mimi nataka kufanyika. Ndugu zangu mimi sielewi wanafanyaga vipi, lakini naona wanafanya na zinatoboa. Kwa hiyo hongera yao, na mimi najua mimi muda wangu utafika.
DJ LB juzi alikuwa analalamika akasema kwamba amekuwa akishirikishwa kwenye ngoma nyingi sana, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa hawampi ile kumention kwenye tracks zenyewe. Kwa mfano ngoma ambayo ya Yaya, ngoma ya Rayvanny mle ndani alikuwepo na alifanya makubwa sana, watu wamependa kile alichokifanya.
Ndio.
By the way, hatukuona amemention mle ndani.
Sio Ali B tu, nilisikia na Josie alikuwepo.
Na DJ Joseph pia.
Sasa ndio hivyo, wao labda sijui waliingia vipi na wasanii au waliongea vipi na wasanii, lakini nilimsikia interview Blaza alisema kwamba nisiweke kwenye ngoma kwa sababu ma DJ hawataipiga. Hiyo kweli kidogo ni ngumu, maana mimi nikitengeneza kitu na uhakika nacho kitapigwa tu. Umeona? Kwa mfano ukiangalia Maphorisa ni DJ, lakini tunapiga ngoma zake. Tala ICU na wengine kadhaa wanapiga, na hata mimi nyimbo za Jose napiga, nyimbo za Ali B napiga, Basupa napiga. Kila safi.
Moja ya kauli ambayo alitoa DJ LB alisema kwamba Rayvanny alimpa sababu ya kwamba wakiweka jina kuna baadhi ya madj ambao hawatapiga hiyo ngoma.
Ndio hiyo nilikuwa nazungumzia, yani sio kwamba kwa sababu umeweka jina usipige, utengeneza kitu kiasi cha kwamba hata mtu anaona aibu kutokukipiga. Kitasikika huko kiasi cha kwamba hata wewe mwenyewe ukisema kwamba nisipige hii ngoma, watu wanaiulizia ni uongo. Umeelewa? Tengeneza kitu ambacho kinaleta maana. Umeona hii haya? Bonge la ngoma.
Bonge la goma.
Bonge la ngoma. Enjoy. Bonge la ngoma. Hawezi kukaa bila kuipiga hiyo ngoma. Umeona? Who's your guy? Bonge la ngoma. Like, umeona vitu kama hivyo. Concept yangu ni kwamba usitengeneze kitu ili watu wajue umetengeneza kitu, lakini tengeneza kitu kwa sababu unataka kutengeneza impact. Unachotaka ni kwamba watu waburudike, wa enjoy. Fanya hivyo.
Hivi Chino sasa hivi ndo king wa mapiano eh? Sababu wewe ni DJ ambaye upo kwenye maklabu sana, unashinda huko manini, yani zile ndo zako hizo. Tunampa hii crown sasa hivi Chino kwenye hilo.
Chino Wanaman ni kijana ambaye ameshughulika na amefika sehemu ambapo kila mtu ambaye anamjua Chino anafurahi kwa mafanikio yake. Umeona, amepambana. I won't say he's the king, but he's one of the people who's doing something very beautiful. Umeona? Hamna sehemu utaenda, hamna klabu utaenda bila kusikia Chino Wanaman. Mimi hamna siku ambayo inapitaga bila kumpiga Chino Wanaman. Ni uongo. Lazima nimtasue. Kwa nini? Kwa sababu najua watu ndio wanachokitaka.
Kwa wale wanaomshikanisha na Diamond wako sawa.
Umeelewa? Wale ambao wanamshanisha Chino na Diamond. Well, in a way wako sawa, but in a way hawapo sawa. Kumbuke Diamond ni mtu ambaye yuko muda mrefu kwenye game. Hawezi kumfananisha Michael Jackson na mtu ambao umeelewa? Sio kwamba namwambia kwamba Diamond ni Michael Jackson, lakini nakupa mfano tu. Umeona? Hawezi kumfananisha who's this, Mr Blue na Diamond Platnumz. Umeona? Yaani ni mtu ambaye wa enzi zile na mtu wa enzi hizi. Kwa hiyo kuna classes fulani unaweza kuzifananisha, lakini kuna nyimbo fulani unaweza kuzifananisha. Hawezi kumfananisha Chino na Diamond, lakini nyimbo za Chino unaweza kuzifananisha kidogo na za Diamond.
Hivi kwa sababu wewe ni DJ unashinda kwenye sehemu za starehe, ni msanii gani ambaye sasa hivi anafanya poa?
Sikiza, chochote kitachokuwepo, mimi nikipiga msasa, hata kama nikipiga sesi moja fresh tu, mimi siangaligi sana, lakini as long as niko vizuri, I'm happy, that's the most important.
DJ Buffy anapenda watoto wa aina gani sasa?
Watoto kivipi?
Watoto yani
Watoto wazuri? Ah, wale tu watoto wazuri wote. Mimi watoto wazuri, watoto wazuri tu. Ni tajiri, sina ubaya, sina adui, nikifa siozi.
Unaangalia vigezo gani? Unaangalia vigezo gani na viangalia sasa?
Ukiwa mzuri, ukiwa na tabia nzuri, ukiwa na moyo mzuri, sawa kwangu mimi.
Zungumza na mtu ambaye anatamani kuwa kama wewe.
Follow your dream, do what you have to do, jua unapoelekea, pambana.
Shukrani sana.
Asante sana.